أما المفاهيم فقسمان هما: موافق مخالف قد قسما، للشرط والوصف وقسمة عدد وغاية ولقب فلتعتمد. وشرطها ألا تكون خرجت لغالب أو حالة أو فخمت. ومثلها الجواب عن سؤال زيادة امتنان ذي الجلال. وإنما نطقا تفيد الحصر كالناظم المر صديق الفراء.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن la ilaha إلا الله وحده la شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله صادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آل بيته وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، بعد ya mahacha mujitu kumsalam tume ne leo shtakinenza darsi yetu kenrambe abamoi nakukumbushanua tu baadhi ya zintu za seshkodhesha zaidi, lakini chingi nrani maadamu ikorsa nda wantu maana wanakanzo bigina shkodhelele nasi na kuruda mara pili kila chintu mo katika Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kodi zimo katike ningi zebazo ni mantuqi huwa inahtola dakika yotimushila, lakini kwa mara huwa inahtola kama mafhumu. Isa zamina kudhukuru hapa hizi ni katika iyo mantuqi, na iyo mantuqi tarafa nguvu jisa ina kwenye maana hulawanganya mahalane hizi. Isa chirudilile napita kama mahimatu nasi ni chintu na maana moi cha mtu kwa jawabu ambila funga siku 10 chino na maana mo vile nasi dhahiri ni chintu inao maana mbili inayo, lakini mbili hizo moi ndiyo iko kaigu nyingine iko kantini. Iyo maana iko kaigu vile dhahiri na hutumikilo wayo kama dalili. Iyo maana iko kantini huvila muawwal, lakini iyo haitumikilowi ila ichao ipate dalili mape mbali kum ajida uyo muawwal numa dhahiri hulatoa hutumikilo muawwal. Na chimeza mujmal ni chintu ina maana mbili, lakini maana mbili sawa sawa nraiko moiko igo montini. Isa dhahiri ni huweto chinakoda kemahima sababu za dhahiri. Sababu za dhahiri ni hakika na majazi. Isichawe hadi raaitu asadan, nimene simba. Simba ina maana mbili, na maana ya kaigo ni hayawani hujo wantu. Isa hiyo ni dhahiri, na maana ya baidi ni kakwai ni mtu gasi. Isa mtu hadi ni mene simba tunakabe ne hutukulwa dhahiri, lakini chwaya hadi ni mene simba na kinendra weo jidirkamene na wenzawe ambo nze mahala jige simba yo chirashmeno naisi hapo takiwa tahtukula muawwal hapo tahta hiyo maana yantini takipanza iyo maana yantini ya muawwal haipandri iyo illa hupanzoa kadalili nyingine na hiyo vile qarina. Okay, kwa mara yo dhahiru tunaho maana hizo maana mbili za dhahiri, mo huwa ni hakika, mo huwa ni majaz. Majaz kwa Kiingereza ndio metaphor, na iko mara huwa ni takdiri na iktifa. Choisa wajaa rabbuka katika Qur'ani hiyo mojo ile isa maana ya dhahiri ni kwa ile chimaiza maana ya ntini mara ambayo iko ni amriye ambayo iko chintu chingine isa ije paka kupatwa dalili, lakini aliktifaa hutosheka mtu kayo maana inakudhihiriko sharti kwa dalili nyingine akhpe kwa maana nyingine, wa adamu taqdiri ifanywe taqdiri. Ya tatu al-itlaq wa adamu taqyid. Ichiwawe faramila kufanya chintu isa for example ya mujiru hadiyo fatahriru raqaba latani hori latani shingo hori. Isa hapa ina maana mbili, ukadira kwa shingo hori islamu, ukadira kwa shingo hori ayi muntu takuo. Isa ichiwasikina kwa ayi shingo hiyo ndio dhahiri. Sasa shwekeloa si condition kama kwa ni islamu au shingo hori hiyo dhahiri ni hiyo, lakini ishipatwa dalili kwa mujitu kusudi lile shingo hori islamu numa huwa inakuwa muawwal. Na bilhaqiqa hii ni muawwal kasaba numa aya nyingine katika sura ya Nisa nakutushoya man qatala mu'minan Hapo hadla fatahriru raqabatin mu'mina hadila. Isa hapo iwe basi tena iyo dhahiri itumikila muawali kuchi, lakini kama intakabiliwa chintu takwa aya ingine, aya hiyo peke hiyo imo katika suratul Mujadila, sio kwa ifahamila kwao ni raqaba kula shingo hore. Ingine ni umumu na adamu juradi innal insana la fi khusrin. Isa al insana ni general, isa si tahtala wantu wote tu, hiyo ni dhahiri kwa mujitu kwa wantu wote khasarete. Lakini chimaize ile dakika de illa alladhina amanu, illa wantu aminio wapela sifune au antakpata khasara tawamu katika khasara. Isa hapo shtakiwa kwa askina sulahtu kula yawm awwal. So ni dhahiri na ijmal nao ziko lamna ne lamna nyingi zaki lamna ne askina kudhukuro. Ijmal ni kwa zimu maana mbili, lakini haisowi nguvu ni nio. So kama dhahiri shala maana moyo kuka ihu moko kontini. Isa kama alhayd alqur'i والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. Alqur'i na maana mbili tahara ambo hedhi. Isa maana mbili ni sawa sawa, takuma maana iko karibu katika kilma hii. Hata iko kilma ingine nayo huvilwa jaun katika Arabu wa jim wa nun jaun. Jaun humaanisha nelpe na humaanisha nyeusi. Sasa watu kile kilma hiyo hutambuliwa na kwa dani mpaka kabla kodi. Isa hapa huvila alishtirak maana sababu ni niyo ni kilma hii bayo na maana mbili. Lazima kumarwa dalili zingine. Isa kasa hiyo Mahanabila warashize kwao ni hedhi, wamerle dalili zingine, na Shafiia warashize kwa hii ni tuhuri, warashize dalili zingine. Okay, nyingine marji'u dhamiri, yo dhamiri maana pronoun kwa Kiingereza inakurudapi zangala wayut'imuna at'ama ala hubbihi, wao hugisha wantu kuja ala hubbihi kasabao kasaba mpendo zao kachintu hicho. Hubbihi isa kupenda, for its love, nakupenda ni wanakupenda kuja ambao napenda mujitu huona kuisha wantu sadaka, mtu maskini, mtu miskinan wa yatiman wa asiran. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran, maana maskini na yatima na mtu khafata zitani nakupwa kuja ala hubbihi, nao wanakupenda kuja ambo chade nao wanakupenda mujitu. Isa iyo hai haiso inakurudapi. Sasa hiyo mashekhi wakhaifana kana aya kama hizi humerwa dalili zingine. Iko mara huwa mujmalu sifa, huwa kwawe nakhfara mwachintu lakini tukambiliwa takfanyai. Wa aqimu salata mujitu katika Qur'ana de salani, lakini takichambia taksala namna gani? Isa nao hiyo vila mujmal kuna zile mujmal sababu hizi. Kasa hiyo machimerele katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam chiweneji sausalowa mujmalul qadri komara huwa icho chintu chawe faramila kufanya wena ewe ufanywa, lakini hii sinafanya kiasi gani? Wa atu zakata mujiradio tomani zaka, lakini takwada tomo sisi kina ewe zaka usotomoloa ni pesa utomoloa ambo ni hayawani ambo ni mali, lakini achisi kamukamu tomoloa. Isa hii nayo ni kasa hiyo ni mujmal hufiloa sababu hachisi takutoma kiasi gani. Chimalize sijabu chandakarka mafhumu shtakendo mafhumu ya mujja shkodhelele maana mafhumu mantuqi na mafhumu. Mafhumu ni chintu kana mfano ameshtomewa in kunna ulati hamlin, ichiwao wake wanaomimba wala sila talaqa bain, maana bain kama talaka tatu ambo kwao ifasikhila nayo ni bain, muntu qadir kuruda maana karka idda hupoa nafaka madamu itila sifa hiyo wa in kunna ibishila sharti wa in kunna ichiwa wawege wenye mimba maana wanapoa nafaka. Isa chiwa na mimba ufahamua kama mafhumu almukhalafa kwa hapowi nashkodheleni mawafaka tarfa kilima ya uffin jibishe mifano na tarfa muntu mayatima kuja ni haramu. Inna alladhina yakuluna amwala alyatama nichidhukurile ichiwa muntu teta mayatima halashize huwa ni kama mafhumu almuwafaqa kwayo ni haramu nayo ambo pishize ambo tilfishize punze punze chima hapa mosh ashkingandani hapa katika dalala lafdhiya isa bilmutabaqa na tadhamun. Isa hiyo lafdhi ichiwayo inakuonyesha maana ikamili huvila mutabaqa. Sishtome mfano wa jahazi isa gayo shtakutuma mfano wa numba chwa de bait numba. Isa numba humaanisha ni Kamutabaqa humaanisha ni nti jasi kuta ambustuana kama zote chikumanganyoa huvila bilmutabaqa. Lakini chwasishtetele lafdhi ya numba shtumikilile maana khfasirila kwa ni ntito ambo ni jasi tu peke ambo ni nkuta zo peke tu, hiyo vila bitadhammun. Maana iwe chidukura kilima ya numba sitafahama kwa hapo ziko nkuta bila shaka sitafahama kwa hapo ikonti mudasi sitafahamu nzima ye ishtakoda kilima hii na kwenye kila chintu hiyo vila mutabaka ichwaina kwenye baadhi hiyo vila isa ntu hashtumikisi katika ahkamu ya tadhamun henda kwako, lakini sikuona ntasa lakini khimpa mfano katika aqida isanga ina ya mujitu al-khaliq. Al-khaliq mujitu ndiye humbo al-khaliq. Al-khaliq maana bilmutabaqa honya dhati ya mujitu na sifu ya lumbo, sifu ya kumba, maana ya dhati na sifu mbili honya maana kamutabaqa hiyo. Lakini hiyo tadhamun sasa chadigo ni kilma itumikilila kwenye chigawa cha maana ye. Isa shtumikia al-khaliq shtumikia koda kwasi china ina kichonyasi maana dhati ya mujitu, fahama dhati ya mujitu maana shada al-khaliq sicho kwa maanisha ni okay china mkodasi. Isa hiyo ni katadhamun. Na chwasi cha al-khaliq china kusudia sifu ya khalq ya kumba mujitu ya inayo, hiyo nao itakuwa bitadhamun. Sio muhimu chitumikiliwa hiyo kilma kamili ya maana ye huvila mutabaka na ishtumulikiwa chigawa cha maana ye huwa ni tadhamun. Isa muntu dabuku chwaina kusudia baraka zote za buku na ke maana na hiyo jalada yake hodoa, hiyo ni mutabaka. Lakini chwaide buku na kusudia baraka tu hapo huwa ni tadhamun. Okay, isa hapa chenre katika aqliya isa aliltizamu chahdigo ni chintu hufahamu. Okay, aliltizamu ziko lamna tatu chenre peji nyingine isa aliltizamu ziko tatu ziko na hiyo vile almantuqu sarih maana so diretto ikachifahamu waka kakure iko lamna tatu iko muntu khukodha kodhizae kodhego fahamu chintu mafa cha mazaidi chaenda kusudiga chidhukurile manze wakulu washrabu hatta yatabayana lakum الخيط الأبيض من الخيط الأسود. Jadi maana Ramadhani mtu kharula kuja kuna lakini kodhi hizo islam radi wa kodhi hizo ni kwasi hukhirula zintu hizo zitatu kufanya maana kuna kuja na ilaka na wakezitu. Lakini shifahamike chintu mbagi kwa muntu chiwaye na ujanaba na fijiri ingire naye nakufunga takhadira yo mukarka somuye kwa janaba na somuye taksiha isa hiyo huvilowa dalalatul ishara kwa fahamike chintu chayo kwa hizo sikutelowa. Iko hadithi isitakimpo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mfano oyo nayo Mtume hadiye alhajju Arafa, hija ni Arafa. Ni Arafa ndio chigawa muhimu cha hija. Mtu chimgafa Arafa basi huwa hija mgafiri. Numa man adraka Arafa lailata jam'in qabla tulu'i al-fajri faqad adraka al-hajja. Pokeo Tirmidhi na hadithi sahih. Hadi muntu hudirko hija masku ya Idi chwai dirshire Arafa dirshion tasa fijiri kulawa. Tasa fijiri ya Idi kulawa chwai dirshi Arafa itakuwa hija dirshirebe. Isa hapa ufahamu wani kodhi hizi ni kichiwishasi tarafa Arafa mpaka lini hudirkoa, deadline yake ni lini. Lakini ka ishara hapa si tafahamani ishtafahama kwa Muzdalifa sio rukni ya hija. Ka ishara hiyo ishtafahama mazai cha mtu fijiri isego dakhantano kadhinua uko Arafa dirsho numa taichen ra Muzdalifa itakuwa ni fijiri Muzdalifa ma dirshigai hija u basi hii ni ka ishara inafahamua kwa Muzdalifa sio rukni. Na kaka madhhabu ya Shafi'ia ikhalifena kauli tatu. Kauli moja ni kwao ni rukni, hiyo ni kauli ya dhukur la Sheikh Moi hapo. Kauli ya pili ni kwao ni wajibu, na hiyo wajibu mtu chilata hutinda Huwa wajiba mazi kutinda hayawani, lakini hija huwa dirshire. Hiyo ndio kauli Ar-Rafi'i, Sheikh Ar-Rafi'i rahimahullah, na al-Imam an-Nawawi na yarajihishize kwayo. Shula Ar-Rafi'i hadini sunna ndio. Al-Imam an-Nawawi ndiye katika chuo chingine cha Ar-Rawda sahishize kwao ni wajibu, maana huwajiba mazi, lakini hija huwa dirshire mundu chwaye mgafire Muzdalifa. So sasa hii ni dalala ya ishara na dalala iqtida shkodhelele kwa hiyo lafzi inakonya chintu mape kilima mape nitakudhukurua hapo, lakini dalala lafzi ala muqaddari naam wa muntu khusudilile jabu iye huo, lakini hapa nitakusudiloa hiyo ishara huwa nitakusudiloa, lakini hapa huwa khusudilila, lakini itomela kilima mape kilima hiyo khusudile itomela na kodi hazinendri kaaqili ama ka sharia hazinendri kwa barabara ila kilima hiyo kuetoa. Mfano shtomea hurrimat alaykum ummahatukum mara ije sana qimpa mfano mingine innamal a'malu binniyat, amali ni kania. Isa amali kania hutosata maza kaaqili apa haitosati kwa sababu kwa wantu hufanya stendo bila nia. Wako wantu na kinendo tu afikira mahala mbali wanafanya chintu mbali. Wako wantu musinzini mara hu mtu musinzini uleta mkono upiga chintu mape sinishtendo hicho, lakini iko pinia. Isa china kuona ka akhi kwa amali hutuko bila nia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam naye hadireni innamal a'malu binniyat, amali ni kania. Isa apa haitosati ni lazima hapa iko iqtida, iko chintu ikhusudilila tunakuona, na hiyo humaanisha inma sihhatul a'mali, maana hiyo amali sihake ndio kania. Mtu qadira kufanya amali biania lakini haisihi. Isa sio hiyo ni dalalatul iqtida. Na mfano mwingine iko rufi'a an ummati al-khata wa nisyan wa mastukrihu alayhi, umaitu waondolela khalta na kuribaga. Isa nao changali kodi hizi mazani maaquli chwasa shukabia kilma waondolela khalta na kuribaga ni umaitu hawaribaga umaitu huribaga na hugafa. Isa ni jisai tena ondolela humaanisha ne waondolela kwao na kuetoa wana kuikhaboa muntu churibaga mujitu miqabi wanakafishoa muntu nambo chwaigafire. So ni jisio ni lamna hilo. Akhiri tukua dalalatul ima. Dalalatul ima maana ni dalala ni kwa omuntu mudaina kodo kabige sifu mape kabigo irashmene na sifu mape kod izo na hukumu na sifu rashmeno, lakini takuhada hiyo ndio sababu takuhada. Lakini maadamu ichiwa hiyo sio sababu, basi mtu ota kwa kodhize sio fasiha. Mfano mujirade wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, mizimubli na mizimuke watindeni mikono yao. Sababu yao nahtindiliwa niyo ntakudhukuruwa yadlawizi tu qadar kaoni mizi shishila tindigani, lakini dakhiyo ntakuboa basi iko mujito de wizi humaanisha sababu yao nahtindiliwa mkono kwa wobozere, lakini ntakudhukuruwa wadhihe. Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam idhukurilo Sa'd bin Abi Waqas anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam su'ila an bai'i ar-rutabi bit-tamri, uziza tende maimai rutabio bitamri khadruwa kuzoka tende ingine tende yukuteo ni tamri khadua yo maimai vula rutab yo no tlafri. Isa hadi khadira mtu taga hunda moi rutab kumpa mwingine naye hunda ya tamri. Numa Mtume sallallahu alayhi wasallam uze suali hadi ayanqusu rutabu idha yabisa, iyo ntende maimai hukukutaga so ichiwayo nkavu. Waambie qalaha na'am, qalu na'am, wahadi numa fanaha an dhalika, Mtume rebele kuzwa ntende lamna ilo. Takadira kunandikia sababu ya Mtume rebelelo. Mtume takuwa hada sababu ya rebelelo, lakini uze suali tu mudaji bila rebele Mtume sallallahu alaihi wasallam rebele. Isa sababu ya rebelelo hufahamua kwa sababu hii hupungua.
Numa yuritab wote kwa pela yoma mai na tusha kwa pela ningi uje kupele haba tu yako takpunga itakuwa haba. Isa iyo ila ya hukumu ni kwayo ipungire. Huangaliwa volume actually, cha naambia tu huangaliwa volume, haangaliwi uzito. Okay, barabara taenda nijisio. Isa hiyo ndio mfano, na yako mifano mingi maana innal abrara la fi na'imin, wantu wa sura katika neema. Isa hapo mjini tukudhukura sababu lakini wantu wa sura ziko mithali mingi nao katika dalalatul ima zitakuya. Isa shtakiingia katika mafhumu almukhalafa, mafhumu almuwafaqa shkodhelele muije shtakiingia ndani mafhumu almukhalafa. Na mafhumu almukhalafa hutumikilowa na ziko lamna nyingi ziko kanra hutambuliwa kaandika ya hasri hutambuliwa yo mafhumu mukhalafa. Maana mafhumu mukhalafa ni iyo chintu ashkuhadoa hukumu yakhta hukumu mbagi su hukumu ya chintu chihadila. Isa ziko lamna nyingi. Isa papo shtakuruto katika innamal a'malu binniyati. Maana innamal a'malu binniyati sishkodelele dalala shkodelele kwa sihhatul a'mali, lakini chadi ichiwa muntu amali takhtia niyana ichiwa takhtia nia huwa haisihi amali. Isa hiyo si mafhumu ichiwa takhtia nia amali haisihi, maana mtume takoda kwa haisihi na koda hizo amali stilania kwa husia na ichiwa muntu takhtiana huwa haisihi. Isa hiyo mafhumu mukhalafa khaifana lamna nyingi yakanda huvilo alhasru ishtumikiliwa maana ya uslubu ya hasru, na alhasru hutumikiliwa kilima ya innama, innama al-a'malu binniyat, maana amali suo ila kania taziko ila kania, maana amali siha taziko ila kania, ikiwa mtu hana nia amali sio sahiha. Isa hiyo ndio hasri. Lamna ya pili ya hasri mubtada na khabari kufanya definite alifu na lamu. Innama ilahukumullahu, ilahi yinu ni mujitu, maana mtu anahu maabudigo ni mujitu, isantako mingine watu wengine hawastahili kuabudiwa. Isa Allahu niyo ni maarifa, ni definite, na ilahukum nao ni maarifa. Allahu samad, isa mujitu peke ndiye hukusuduliwa haja. Isa hiyo ndio ni alhasri. Nyingine ni sharti, na kwa nyingine kupa alhasri kundiga ya tatu, lakini hapa nitakudhukuruwa hugetwa chintu negative, hugetwa alnafyu, hugetwa na hugetwa istithna. La ilaha illa Allah, kuna la ilaha ni negation hii, illa Allah ni exception. Isa nao maanisha naabuduliwa mtu mwingine ila mujitu. Hiyo nao kama mafhumu fahamu wako mtu mwingine hadruwa kuabuduliwa, lakini takwada sema abudia mtu mwingine katika kilima ya la ilaha illa Allah, lakini hufahamuwa kama mafhumu na kwa sababu ni mafhumu ya hasri. Isa mafhumu ya pili ni mafhumu ya sharti, cha mujiru ya sharti ya ayuha alladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, yani wantu mu'mini chikhni la muntu fasiki chikhni ta khabari haqqishani haichi ya muntu barabara muntu haminiko chikhni ta khabari usula kwa hakikisha mujiru takishfarama kwa hakikisha istamamina tu. Ni mafhumu gani hii? Ni mafhumu al-mukhalafa, lakini sharti hapa yasala in. Okay, iko mafhumu ya sifa, iko mafhumu ya sifa hapa sifa. Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi fil ghanami saimati zakatun, hadithi mbuzi izo huwa zinakuta kabure madurini na kipato kuja kabure au huwajiba zaka kutomoloa. Icho mbuzi zinakudaka ndiwe na kwa ulo kujana itakuwa hiyo itakuwa wajibu kutomoloa zaka, haiwajibi. So hiyo ni sifa, na sifa ni nkuu ni sifa ya usuli, sio sifa ya nahwi katika grama. Hapa ndani kihingia dharfu makani na dharfu zamani. Isa mujira dini Alhajju ashhurun ma'lumat, hija ni mezi yanaiwikano. Isa kama mafhumu almukhalafa mezi mingine shukwayo ya mujitu dhukurilo haimfi kuhijua, ila ni hija ni wakati oyoto wa musi wa pili wa tatu ni wakati ni hapo ndio wakati hingil hija. Okay, of course watatu paka shipita Arafa basi cha mtu akingia hijani huwa mpisiwe. Ingine aladadu adadi muda mujitu hadigo maana fasiyamu thalathati ayami kufunga siku tatu, ambo fajlidihum 80 jalda, anapigwa garbashi 80. Isa umaanisha ni dunai hayimfi zaidi hayimfi mbize huwa zrebela. Na mafhumu ingine niyo mafhumu ya ghaya. Ghaya maana mtu kwa limit, maana until kwa Kiingereza the until. Isa ngala hadini fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu. Icho mublim la mukewe talaka ya tatu hadi hamelele hagaga mukewe baada hapo mpaka ichi mnuga muke oyo chwaina mnuga na kola na mublim bagi kuna sasa yebeshaga hiyo mpaka hapo maana chola baada hapo uje chimlata tena ndio tamelo hagagi. Isa kama mafhumu mukhalafa ufahamuwa maana iko kwa baada hapo iko raja kumala hagagi chwana kusomo mujur fenze baada hapo chwa ila sila ufahamuwa hapo na kuchimeza mujur fenze wazi bai hata ntak yahitaji afanya mafhumu mukhalafa hadi fa in talaqaha fala junaha alayhima. Sio sasa hii yote ni mafhumu mukhalafa. Sasa jabu moja de mahala tangu chanzizo paka hapa ni mjumhuri huwafikana jabu hizi, maana jumhuri nani ni Shafi'ia na Hanabila na Malikia, lakini mahanafi hawakhiri mafhumu mukhalafa yao hawakhiri hiyo ni mafhumu almukhalafa hawakhiri kutumikiwa nao suka ni ambovu wala suka kakhasti wanakizo wanatahadhara kodi za mujitu wanakoda jawabu ya mujitu ntakuhadasi hashipendi kumshakaba maana waizi hadi ashkhiri bayo mafhumu mukhalafa. Isa ay dalili huyo opposite nyingine wao hawampi hukumu hada mujitu ntakuhada madamu mameo na sitakumamara. Okay, lakini jumhuri nao wana udalili, jumhuri wana udalili iko hadithi ya Ya'la bin Umayya iko na ni sahiha muza Sidna Umar hadire hadini وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا. Mambecho ile haidibe kupunguza sala shipinde fanya kasri ichiwani naktia ama kafiri maana fitina. Isa hadiye mbona sikizi saa inafanywa kasri na mui kwa amani muza Saidina Umari namwambia yo hapo ni wakhtazita jabu isa ikuchimo katika amani na sasa zinapunguzoa. Saidina Umari radhiallahu anhu mjibie mambie mibana mina kuyawata aya hii numa Saidina Umari muze mtume Saidina Umari muze mtume mbige tarfa aya hiyo chimaliza mtume mjibie mambie hii ni sadaka maana ni zalako kwa wana kuyawata mambie Saidina Umar, lakini mujitu shfanyizo sadaka sasa china kisa lillah qasri chochote kuonyesha Saidina Umari hapana huyu Ya'la bin Umayya awa watumikile mafhumu al-mukhalafa fahama aya hii wawene kwa iko sifa hapa in khiftum chwani nakhtia isa aya fahami barabara na mtume wa fiqhi sallallahu alaihi wasallam jisau fahamigo, lakini waambika kwa ine sadaka mujitu kampego ipunguzeni za nchi safira ntakadira punguza saka kasa hiyo nao maadamu hiyo mafhumu ni chintu shukuru kwa imani china kwa damu jitu hadi jawabu na inta kuhada china fahamatu kasa hiyo ziko masharti ziko za kutumikiloa hii mafhumu mukhalafa haitumikilowi kila mahala mahanafi wa iza kabisa, lakini jumhuri wanao masharti jabu ingine kwa hada katika kodi za watu mafhumu mukhalafa hutumikiloa madhhabu yote hukhira, Hanafi hukhira, mahanafi katika kodi za mujitu na za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio hawakhiri kutumikia mafhumu Lakini katika kodi za wanadamu chonra mahkamani icho muntu tumikile kodhe kodhiaye kodheo khadru ahtala mafhumu khadra hata mafhumu icho muntu andishie wasia ambo andishie khati mape contract mape hutumikiliwa hizo mafhumu zote. Okay, chanrebe changale sharti za kutumikiliwa mafhumu almukhalafa, sharti zininiyo yakana radi alla yakuna almaskutu aula bilhukmi, icho chintu cha mujirda haisulowe kwa cho chinayo aula ka hukumu ndicho bahistahiqu hukumu hapo itumikiliwe mukhalafa. Isa mfano waman qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ila ahlihi, mujiru hadiye muntu tamublo mu'min ta muntu tamublo muntu mu'mini kakalta na tomoe shingo hori shingo mu'mini na dia watakhpoa ahliye dia. Isa istakhadir ahtumika mafhumu almukhalafa apa icho muntu mublele muntu kakhastina hatomoe dia na kuona ishfahamu ka mukhalafa kwa itakhtoshwa kwa hatomoe chintu hiyo ila shitakuangalasi iyo muntu fanyizo kakastin ndiye ba au lakhtomoe dia ndiye ba fanyizo khaltanku chintu chai fanyizo nchombo zaidi isa oyo takhtomoe dia hashkhadir tumika mafhumu almukhalafa. Singa sharti ya kanda an la yakuna almaskutu jo chintu chimamela intakuhadoa kizakuwa kwa ni more deserving of the ruling aula bilhukmi, maana ndiye aula kwa aina hiyo kwa mantuqi mafhumu bandie au musawiyan ambo ni sawa sawa. Mfano mwingine mujiru hadire wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin zo wanawino so ubleni cho anakhtia nani nakhtia ufaqiri isa shtumika mafhumu almukhalafa itakuwa tahadhar andika itakuwa chabe tunakhtia kwa fakhiri ni tajiri hujuza mula manao kama itakuwa jisio, lakini iyo muntu na mublo maanawe naye ni tajiri iyo ni mbovu ntoba hata hiyo ni mbizi ni mbovu, lakini hii zaidi pa more deserving of the ruling. Isa kaksa hiyo hadro tumikilo hapa hiyo huwa inakuwa inakuruda katika mafhumu almuwafaqa min babi aula jisa hiyo ya mtu kwamba mzege ufin chwai fanze zaida ufin ni min babi aula, ni mafhumu almuwafaqa tahtiloa ichiwa mafhumu almuwafaqa tana khadruwa tumikiloa ndio hendo katika mukhalafa. Oka sharti ya pili alla yakuna kharaja makhraja alghalibi, kizakuwa ila zile makhraj alghalib, maana ikuwa ni chintu asli huchukuka wingi hicho. Isa kama mfano mjura dewa rabaibukum allati fi hujurikum, wanashke mtu mukecho aina o manashke na manashke oyo manashke o khirlo mnoga beni karka muharram ichiwa muke o mingilile inge harusi manashke o khadir mnoga, lakini mujira de fi hujurikum wanashke wa munumbani kinu wanakoro numbani kinu ichiwa wanakora numbani itakujuza mnoga. Mashekhe wa fiqhina kwayo haijuzi kasaba hii tila hii sio kwa ni condition, sio kwa ni chintu qaidi wa qaidi hii ni sio sharti hiyo maana hii kwa ni chintu kawingi muntu chimnoga muke huwa na manashike kunumbana kora hapo kawingi huturuko na hiyo mujiru dhukurile wala haimaanishi kwayo hiyo jiza kwako hukumu itakubadilika. Okay, ingine alla yakuna kharaja makhraja tafkhimi, ichiwa hiyo condition hiyo kizakuwa kwa itumikilila kasaba kufanywa ankutu la yahillatin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tusafira. Maana iko hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi hai haya kamuke huma minu mujitu kwa aina safira maana biga mahramu isa maana isa hapa itakuwa kwa maana chwaima mine mujitu hakhadir safira biga mahramu ne chwaima ramamina mujitu na ita kujuza maza safira biga mahramu chwaima ramamina mujitu. Isa hiyo kilima hii ya yana la yahilu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tusafira masirata yawmin wa laylatin laysa ma'aha hurmatun. Maana hai suka kan Bukhari na Muslim imo.
Maana safira safari ya munti na masku bila mahramu. Isa cha muke hamamini mujituna takadani haye fanya mtu muke kafiri muke sio islamu ni haya kakake safira bila mahramu. Sio halali kakake lakini yutakhshikilo akhira, lakini sio yesu sio islamu yesa, lakini hiyo ni wajibu kwa islamu. So hii mtume tumikilile kilima hii kwa jawabu hii maana ni nkuu zaidi, ni jawabu nkuu hii tatumikia kasaba kwa hiyo ni ndio sharti tatumikia namna hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam isa kusema an la yakuna kharaja makhraja at-tafqimi, hiyo ikabila kufanywa nkutu. Okay, ingine kizakuwa ila zile kwa ni majibu ya suali, ala yakuna kizakuwa kharaja jawaban lisuali, kwani uza suali wa mtu jibile cha mtu uza suali jibile hatumikiloe mafhumu mukhalafa, mafhumu mukhalafa hatumikiloe. Mfano hai mfano telefononi, lakini shekhi mape nakuzua ndo mke mobisho simu ka riadha naksuata jabu fulani ndo hujuza ma shekhi jibia de mtu bisho simu ka mahala fulani na ambilio kwa haijuzi. Isa runge takdar khambia mafhumu mukhalafa ichiwaye bisheka muhimbagi henda hukumu kwa ambagi haibi kasaba ono kujiba suali tu. Iko hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam uziza maya bahari uziza nijisai hadiye huwa tahuru mauhu, hadiye ndio tahara. Tumikile asalibu alhasri sasa paje vigorilo iyo habari kwao ni maarifa, huwa tahuru at-tahuru tumikilo isa hapa ishtumikila mafhumu mukhalafa kumaanisha mai mingi yote ni nijisi ni tawa tu peke tahara, lakini si hashtukulile mafhumu mukhalafa kwa sababu hii chijiba suali kiwako muda mtu anakujibu suali kodi zichwazo ni specific hazirasho specific huwa ni general tu. Okay, akhiri an la yakuna li ziyadati al-imtinani, kizakuwa hiyo mafhumu mukhalafa mafhumu yile kasaba mujitu nasakichonya neema ze maana kama nakichonyo zintu zaishi fanyigizo kwazo ni sura zaidi. Isa hadiya huwa alladhi sakhara lakum al-bahra litakulu minhu lahman tariyan, mujitu khifanyizeni tawa khinsakhirleni dawa khpatra kujani lahman tariyan nama ya freshi, maana nama hiyo ni nsi kiarabu hayawani zote zinaunama hata nsi nao ni nama tu ni nama ya nsi hadiya ni khpatra kuja nama ya freshi lahman tariyan. Isa jamu tensi kukuteze fanyize ziskita hujuza kuja ichirashwa mafhumu al-mukhalafa itakuwa haijuzi, takwambia mujiri fanyize sharti lazima kujua freshi, lakini fresh hii mujiri tumikia kali ajili ya maana kali ajili ya kwayo ni condition kwao ni sharti hii tumikilile kichonya tu neema zae shpegosi sio mafhumu mukhalafa itakuwa zaka hapo darsia isa ishtafanya tamarin ta khimpa masuala taku display hapa mi kan hadini ikanda
كان في
Mantuq sarih.
منطوق الصريح.
Sarih.
Mantuq sarih ni barabara sina mimi nafanya tikba hapa ka haramu basi nafanya sasa si sasa si ya pili hii itakuwa ni ishara zi.
Na ingishio ishara.
Ya tatu hurrimat alaykum ummahatukum
Itakuwa تحريم النكاح الأمهات itakuwa المنطوق الصريح bayo
idhukuri la nika hapa isa tena huviloni iqtida barabara si dalalatu hadith waju'ala turbatuna lana tahura mtanga fanyiza tahare
itakuwa iqtidai. Na baba yetu pia nawe sitatemi
ha haina mtume hadiye mtanga ni tahara isa umaanisha ni tayammum khadra fanya mtanga si
عايش في سبيل البيت. ايه.
Hiyo ni mantuq sio?
منطوق الصريح.
Mantuq sarih.
mantuq sarih hiyo maana hii ni explicit kwa Kiingereza explicit ha
ايه. Mantuq sarih.
hapana hayo kakwayo haisi ikhtayumula kachintu so mtanga
في آخر سو.
chintu baso mtanga haifanya fanya tahiri loa hivi nini hiyo tena
Ni iqtidai.
Kilima gapa
Ile itakuwa ni na ishara.
chintu so mtanga ba haisi
Ama mafhumu
mukhalafa zo
mukhalafa
Mukhalafa.
isa tena lakini mafhumu gani hapa ni sifa bayani adadi nini
mukhalafa
Ni sifa mukhtafa.
Basi kanaambia hii ni vile mafhumu laqab kasanewa na hii newa jumhuri nzima hawakhiri mahanabila ba mara hukhiro laqab malikia na shafi'i hawakhiri laqab nini newa kudhukura chintu nafsia. Isa mtume hadithi asa madini mtanga vitu ni tahara isa chintu shokwa mtanga be mtanga sio sifa ni chintu so ni dhati muda hukodelewa dhati huwa ni kuvula mafhumu laqab na hiyo haikhirowi ka jumhuri ila baadhi ya Hanabila hapa sisi wanaodalili mapi ingine ndilo isa hiyo vila mafhumu laqab.
Ni sifa.
Na kwa mfano mwingine Muhammadur Rasulullah, Muhammadi ni mtume wa mujitu sallallahu alaihi wasallam. Isa dalili hii au hukhiro mafhumu laqab khambiani basi mtume ni mtume sallallahu alaihi wasallam khambo kai wantaku dalili nyingine dalili hii silokonya kwa wantaku mtume mwingine, lakini of course ziko dalili za mtume mwingine, lakini hii jumhuri hawakhiri hii vila mafhumu laqab. Lakini mafhumu zingine kama sifa ile manzi ghaya adadi hizo ndizo hutumikilowa, lakini mafhumu laqab hivi chaweza kwa dani ngala na msifa mtu mapo kada wallahi baba aweso ndiye ni student sura hapa ni student barabara kumaanisha kwa mimi kwa wengine novo isa chiwawe na kufahama kwa wengine novo mimi kwa hado kama mafhumu hiyo vila mafhumu laqab. Lakini chawame hadige oyo student takhpatra zaidi ya 90 takhpatro au takhpatra zawadi isa au hapati 90 takhpatra zawadi hiyo ni mafhumu gani?
Kasifa.
So laqab ni nio
Sifa.
ni sifa eh. So ni jisio basi be bakti vitu komere chona sula pe jingine ndimi takhin khidoni sofanyo pe jingine na kapio na kuhilisha tu maswali tu chana sula singalasi dalalatu qawlihi ta'ala ina pangu embe mijina aya min dishigo clear all drawing inna wa inna au iyyakum la ala hudan au fi dhalalin mubin. Mujira kwa dani amba mtume maana waambia wa inna si ndisi ambo ndini chiko iga uongofu ambo chibere ndisi ambo nini maana one of us moi karkasi uko igandiga tosani na moi karkasi uko karkandiga ya ubadhi hadiya hii hufahamua katika kwa muda muntu ufanyo debate kakuwaye husula kwa nao adabu kiza kuwa ambiga nini wantu mpotego ni jisini jisizi maana kufanywa kachintu maana kambila zile one of us bere lakini chimere ndalili lakini chaomba mtu webere sichiko ya haki isa hapa hufahamua adabu katika aya hii ke dalala gani hii ni mantuqi ba ni mantuq ghair sarihi ba ni mafhum mukhalafa ni hiyo hadiya si ambo ni wa inna au iyyakum ni la ala hudan uko ila uongofu au fi dalalin mubin ambo kaka kubaha bayana. Isa hapa si hutra fahama kwa muda wantu hojishano huwa ma kwa no adabu isa hapa fahamu kande gani ni sarihi
Hapo mafhumu mukhalafa.
ha mukhalafa isa iko kama lazima khalifa hapa
Antako.
lazima itakuwa ni katika muwafaka ambapo ni mantuqi eh
Mantuq sarih itakuwa mo.
aso sariha sana kwa adabu adabu hapa zini takudhukuru adabu fahamu yetu si isa humaanishani ni ishara hii.
Rabu. Lakini tufanye ikhtifa. Ni ishara, okay.
Okay, ina dalil hadith la yahilu lilmuslimi mutkum hujran ruwe zaidi ya siku tatu kwa haijuzu kwa duna ya siku tatu hujuza hujuza kadaga gani isa kalam gani fahamu hapa
Ishara mo.
fikira gani inaambia iko adadi iko sigha iko ghaya iko nio
مفهوم
Okay, itakuwa ni
صفة.
khair adadi hada si adadi nambari
ghaya ambo.
ni adadi kwa sababu تقول adadi kuna si tatu ghaya maanisha hatta hutumikiliwa hatta mpaka huenda kuinroa ghaya ni mpaka tu eh
Okay, nambari adadi, okay. Okay. Okay, baraba.
isa kasani cha mukhalafa na kasaba ita hukumu mbagi zu iwe ni halali wewe okay. Dalalatu qawli ta'ala wal walidina auladahunna hawlaini mama hamusa wana wao miaka miwili Chimaiza na kwa mahala ingine mujuru hadi mimba yeba mpaka kulawangana na mama maana ni siku miezi 30. Isa hapa ufahamano wa kwa ya mimba maana minimum ni miezi 6. Fahamu kalam gani? Tula 30 ndo 28 miaka 2 usaga 6. Isa hapa fahamika ndia gani? Ni mantuqi ba ni niniyo ni mafhumu ba ni
Tukuzo.
Mantuqi idhukuri hapa miezi 6 mtu mimba habaini miezi 6.
Itakuwa bimafhumi muwafaqa.
Lakini ni adadi zino nafanya hesabu so.
Isa ndisi chfanzo hisabu lakini sasa shikambiliwa
Oh, bas ni mafhum adad so.
Mafhumu
Adad tunafanya hesabu so.
Ayo adad kwa hiyo ipete hukumu opposite. Isa hapa haiko hukumu na opposite eh. Hii nini?
Hapo itakuwa ni iktidhaa
Inakabiliwa kilima hapa.
Naka shuruti so. Ni sharti.
shuruti.
Antako chintu chasi kinakabiliwa hapa kilima hapa ibego. Ikhusu dalila sikibishoga kwa mtu ni miezi 6 kodi hizi ndazo soa zesela. Hii si ni ishara takuwa ni kama hiyo mda mtu ambila paka iwa ichilawa na uko Arafa.
Okay, ishara barabara.
Hii ni ishara. Haikhadiri kwa iqtida kwa sababu khadiri kwa kilma. Haikhadiri kwa sarih kwa sababu itakudhukuroa. Haikhadiri kwa ima kwa sababu su raimu hukumu kwa wingi kwa ima.
Isa hiyo mantuq sarih ni kitu wazi.
Maana hiyo ya izimu kakako hapo bahisulo bafikirwan hizo hadila nafsi.
Fikiri lo okay. Iktidai nao.
Iqtida chintu kuhusu dalila hapo omuntu kodeo kodi hizo lakini hizo kodi zae kodeo hastosati paka kabla chintu.
Okay. Kabla chini barabara maana ni shortcut kodi maana sio barabara.
Chintu mape chahadhifila kama hurrimat alaykum ummahat kama hiyo faman kana minkum maridan
Barabara. Ala safari. Okay, iktidhaa maana barabara kitura.
Iqtida chimaza ima ni kwa sifu mape kwa muntu tome hukumu tomeo na sifu mape ziwawe kwa hada hii ndio sababu lakini huwa itambila muda mtume hadio ayankusu rutabu hupungua lakini takwada ndio sababu lakini sasa chivile sababu yawe rebelela kwa sababu hupungue.
Okay, barabara.
Isa numa icho pela zabibu na anabu takadira kuza zabibu ka anabu kasani
Ni mukhtar mukhtar jaso.
Akhir tahtukani anabu chweko chwaye takujua fanya kadra itakupungua maana ze shikukutazoa maana sio khema moyo hii kukuteza henda kwa na nyingi sio mazabibu we tukwa nyingi ze
Ije kukuta. Maza. Naam. Naam.
sio ni kiasi fanywa ze anabu na ijini kama ntaenda na rutabu ze sio basi ni hiyo shifanyize mifano basi hutosha mifano mingine sitafanya mara nyingine mbele matayasara ni hizi isa exercise hii asifanyizwa mahala moyo nti takadra katika recording so yani kan mipeke mistiri hii nasula kan tile katika recording
Iman. Inshallah. Tia record hii.
bas
Maana kabla jabu nyingi hiyo ikhtibai imani.
بس برابر هاي ina ناخذها صلى الله على سيدنا محمد. Okay. ربي زدنا علما وارزقنا فهما يا رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.